Busia. Busia nako wakapiga benga, ile inaitwa benga, nyumba room 7 yote ikaungua. Hapa wakapiga filimbi na pesa zikachangishwa. Hatu sasa hiyo tumemweza kabisa. Sisi tulipiga chaneli moja hakufa. Lakini sasa ndio nataka nikwambie, Mungu tunayemwabudu hapa si Mungu yule anaenda safari. Lakini kitu ambacho kinatesa sasa mwanadamu, kama utajichanganya, haleluya, kama utafanya nini? Utajichanganya. Na kama utaenda tena udanganywe na hawa watu, uanze kupiga hii madhabahu vita, itakunyorosha. Sikudanganya. Haleluya. Watu wengi wanamalizwa na hii madhabahu kwa sababu mtu anatoka hapa anapona, akishapona anaenda anaanza kwenda kuvaa silaha ya kupiga hii huduma. Ile neema ambayo ilikukomboa itaanza kugeuka. Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Mimi nawaambia kwa watu, nimefanya huduma mbali miaka 2.
2.
Hata wale watu wana huko mbali ni wale walipigana na hii huduma. Napata?
Ndio.
Kuna wale walibaki, hata wengi walikataa na nyoka zao. Ninawajua. Na hakuna siku utaenda kutabiria, naenda kutabiria ati nyoka yako usijui ni yako kwa nikule kitu huyu yafika mwisho sitakumaliza. Maana ile ni maagano yako. Unanipata sasa? Sasa cha muhimu ni wewe mwenyewe. Sasa nikurudishe nyuma kabisa, tunataka uelewe, unataka kufundisha mambo ya madhabahu polepole uelewe. Sasa ikawa mambo ya vitambulisho. Kiweka kitambulisho unaweka, unachukuliwa vidole kabisa, inaenda. Kitambulisho hakuna. Ikitoka hicho chafuma to risti maiche kwamba kitambulisho chache, lakini imeenda Samburu. Nanipata? Ikirudishwa Nairobi, siku ya kuletwa Taita haiji. Yechola kwenda kuuliza ai nini, ilikuwa bahati mbaya zilienda Lamu, itarudi. Ni kwa sababu huko imeenda, chukua kingine. Haya, wakati madhabahu ilivunjika, ndio nataka nikueleze kitu uelewe. Wakati madhabahu ilifanya nini? Ndio kitambulisho changu kilikuja original pamoja na zile zote ambazo nimefanya nini?
Nimepotea.
Nilichukua. Sasa nilipoteza kitambulisho mara ngapi? Mimi siku nikubadilisha. Haijapotea kitambulisho. Nikajua madhabahu imefanya nini? Imevunjika. Na kama una madhabahu inayokutesa, ndio unakuta watu wanafanya kazi miaka nenda rudi, siku ya kuretire faili hakuna. Halo?
Halo.
Faili wakati ya kuretire faili ya faili haiko. Maana kama faili yako katika ulimwengu wa utakuwa ukienda kazi, lakini pengine utapewa mambo ya pombe anasiwe sana na wanawake. Siku utaretire faili hakuna. Silenda na wale watu wa pombe. Halo. Na hiyo ndio kitu unaonaga kinatesa watu. Watu watafuata hizo hakuna. Tusiende mbali, wacha tutoe ushuhuda kidogo usikie. Kuna yule ndugu anakujaga anakutoka hapo. Na nafikiri ni chuku cha mzee. Kwa nini alikuwa? Chuku cha biashara. Yule mtu kuandikwa kazi kwake, aliandikwa kazi ndi mtu mkubwa sana. Lakini madhabahu ikachukua certificate yake akaanza kuandikwa kazi ya mkono, dereva. Bwana niangalie.
Yeye alipokuja hapa, tunaona kutoka wakati ule tunang'ang'ana, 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 tunang'ang'ana. Siku ile Mungu akazungumza hapa, hata kama faili yako iliwekwa baharini, Bwana ameifanya nini? Na ungojee simu. Akaweka imani. Kufika nyumbani Nairobi sasa, headquarter. Huyu mtu yuko wapi? Mtu gani? Si iko? Hapana, hii ofisi hata si yako, ni ya huyu. Bwana asifiwe sana. Hii ofisi ni ya ako wapi? Kama amekufa mseme ama nini? Hayo mtu yuko hai na namba zake, namba zake si nzuri kwa certificate yake. Nga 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 nga, halo halo, sa uko wapi? Wewe ndio fulani wa fulani? Yes sir. Apiga kutoka ofisi ya Nairobi, ofisi kuu. Uko wapi? Ha? Sasa kwa hapa Voi. Unafanya nini? Kwa kazini, kwa kazini mkubwa. Kazi gani? Anafanya kazi ya dereva, alafu tena kitu dereva. Bwana sana.
Amen.
From office kuu, siku 3 zisiishe bila kuripoti katika hii ofisi Nairobi.